Zilizala Viwanjani imeletwa kwako na BetIn. BetIn, cheza nasi, bet nasi.
Karibu mtazamaji, ikiwa ndio mwanzo unajiunga nasi, ni awamu ya pili ya kipindi chetu hiki cha spoti ambacho kuja kila siku za wiki kuanzia saa 11 hadi 12 magharibi, kipindi cha Zilizala Viwanjani. Awamu ya kwanza kilikuwa kionjo tu na kukaribisha na kukupasha joto kabla ya awamu ya pili ambayo ndio sasa kiini cha kipindi cha leo. Anaambia hapa kwamba Chemaziz Korir anahisi kwamba hali ya usalama ndio sababu iliyopelekea mashindano haya kuhamishwa kutoka Kisumu hadi Machakos, na anasema wangepeleka Eldoret, maana si riadha tu, pia kabumbu ipo na timu kama Zoo amezungumzia. Catherine Okech, mwalimu huyu, anasema anafurahi sana kutizama kipindi cha Zilizala Viwanjani. Naam, mie sipo peke yangu studioni, naye Vincent Opio maarufu kama Maluda, ambaye pia ni mwandishi wa habari za michezo kwenye mitandao, redio, vipindi vya runinga na magazeti. Hapa Kenya magazeti zaidi ya mawili na kule Tanzania magazeti karibu 7. Na kabla sijamhusisha zaidi, sasa hivi kwenye laini ya simu tunaye rais wa shirikisho la soka nchini Kenya, Papa Nick Mwendwa. Awali ya yote, Nick Mwendwa, ajisikiaje bwana?
Niko salama kabisa Kauleni.
Naambia weekend ilikuwaje lakini?
Niko sawa kabisa, sina mambo, kazi tu.
Mambo shwari eh?
Yeah.
Aha, tuanze na hili swali. Umeona kwenye mtandao na haya mambo yalianza nafikiri siku ya Jumatano, Alhamisi, zilikuwa ni kama tetesi, ni kama minong'ono. Leo inakuwaje? Imethibitishwa mashindano ya CECAFA ambayo hasa kwa kundi la Kenya ba yangekuwa kule mjini Kisumu yamehamishwa Machakos. Hili limethibitishwa na sababu ni kama zipi?
Kauleni, ni vizuri nikieleza kwa sababu nimeeleza mara kadha, lakini nitaendelea kueleza mpaka kila mtu aelewe. Ni kwamba sisi wenyewe katika FKF ndio tulitaka tuwe na kundi A, si B, kundi A pale Kisumu. Tulikuwa tunataka tuwe na Kenya icheze pale. Tukiendelea kuwa na matayarisho, tukawa na maswali kutoka kwa nchi kadha, wanauliza pale Kisumu mambo namna gani, mambo ya security. Na wajua katika match management, Kauleni, kama ushahusika na mambo ya mechi international haswa, kuna matayarisho fulani lazima ufanye kabla ya mechi ifanyike. Na wakati wale experts wa mechi walipoangalia, waliona pale kwamba pale Kisumu especially next week walianticipate kwa tunaweza kuwa na challenge moja ama mbili, na ndio wakauliza kwamba kwa wiki ya kwanza tukianzia Sunday na mpaka Wednesday, hiyo wiki ya kwanza tusiwe na michezo pale, tukiona tukifanya assessment kama inawezekana baada ya hapo kuwa na hizo mechi. Na leo umemwona governor wa Kisumu ameweka executive order kwa gazeti katika Standard. Ningetaka uisome pia uone akiongelelea mambo ya demonstration vitu kama hizo. Kwa hivyo tuko conscious sisi wote kwamba tunahitaji kufanya kitu pale Kisumu, tunataka kupeleka football Kisumu, lakini lazima tuwe cautious na mambo ya security yakiulizwa na experts, ndio baadaye tusiwe na lawama ama tusiulize mtu chochote. Ndio maana hatuanzi mechi pale Kisumu, tumeweka kundi A Machakos na kundi B pale Kakamega, lakini tunasema kwamba tunatarajia inawezekana kucheza mechi tatu Kisumu, kutegemea vile tutapewa assessment ya security na assessment ya preparation hapo baadaye.
Aha, kwa hiyo bado pana uwezekano angalau mashabiki wa Kisumu wakaonja utamu wa CECAFA, pana uwezekano.
Tunatarajia hivyo Kauleni, tunatarajia kwamba tutapata zile guarantees zinahitajika, ndio wale experts wawe wako confident kwamba tunaweza kufukua na mechi. Na certainly mimi nilitaka sana Kenya icheze pale mechi moja, na mpaka tuone kama itakuwa possible kufanya hivyo hiyo wiki ijayo, wiki baada ya hii.
Naam. Kabla mwenzangu Vincent Opio, Maluda haja kuuliza swali. Nick Mwendwa, unasoma vyombo vya habari haswa haswa mitandao, magazeti. Wajua mengi yanasemwa na huu ni uwanja mzuri, ni jukwaa zuri la kuweka mambo wazi. Nilisoma baadhi ya makala hata nikashtuka mwenyewe. Jamaa wanadai kwamba pana posho rais wa shirikisho alitaka akanyimwa na kaunti ya Kisumu. Haya madai uliyapata?
Ndio nakwambia Kauleni, wajua siku hizi mtu yoyote aweza kwenda mahali popote mtandao akaandika chochote. Katika hii shirikisho tunajulikana kwa mambo ya integrity na mambo ya straightforwardness na mambo ya pesa, kuwa hatutumii pesa za shirikisho vibaya, kuwa hatuna corruption katika shirikisho as opposed to hapo mbeleni.
Na mtu yoyote kutokea kusema kwamba tuliitisha pesa katika kaunti na hatukupewa, nafikiria ni makosa na ni vibaya na ni kudanganya. Kila kaunti tuliongea nayo, Machakos, Kakamega, Nakuru, Kisumu. Mimi sijasema hata na gavana wa Kisumu. Tumewaandikia barua official, tukawaambia tunataka wafanye ABCD ndio wawe na mechi pale. Hawakutuambia mambo ya pesa, walituandikia tu wakatuambia wako tayari kufanya. Sasa mimi naona kwa mitandao wengine na nimesikia wanataka kusema mambo ya pesa, hakuna jambo kama hilo, na tumeongelesha wale watu wameandika na wamesema kwamba waliambiwa tu na watu kitu kama hicho, na ni makosa sana kusema hivyo Kauleni, kwa sababu sisi katika shirikisho la kandanda ile lipo sasa hatuna mambo kama hayo, na mambo ya corruption na mambo ya kuitisha pesa katika kaunti ndio tufanye football hayapo hata kidogo.
Na ukiwa rais wa shirikisho la soka nchini Kenya FKF Nick Mwendwa, unajua Wakenya wengi huu ndio mchezo wao, hii ndio kama sima ya Wakenya wengi, na lazima wanavyosema wenyewe kwamba sufuria siku zote iwe tayari kukabiliana na moshi kule jikoni. Baada ya timu kutajwa, sijui uteuzi ulifanywaje, na umeasikia haya baadhi ya timu kama Tusker, Sofapaka zinalia kwamba inakuwaje wachezaji wao hawamo kikosini. Swala la uteuzi pia limewapa tumbo joto eh?
Lakini Kauleni, wewe ni mwanasoka, mshikadau wa soka wa miaka nyingi, waelewa mambo ya soka. Ukienda pale Spain ama pale England, kuna timu nyingi sana hazipeleki wachezaji katika national team. Sasa tutaongelelea haya mambo kweli? Itakuwa ni sahihi, itakuwa ni sawa kweli sasa kuongelelea mambo ya huyu mchezaji timu hawala? Wewe angalia pale England, wachezaji wangapi wa Leicester walikuwa katika kikosi ya England?
Wachache.
Wachezaji wangapi wa Watford walikuwa katika kikosi cha England? Wachezaji wangapi wa Huddersfield ama hata ni makosa sana kuongelea mambo, lakini najua fans tutawaacha waongee kwa sababu mchezo ni wao, ni vizuri wakiongelelea, lakini kuna mambo mengine kama kuongelelea timu gani haijaleta wachezaji wangapi, ni makosa kufanya hivyo. Tunataka tumpe coach support. Amekuja amechaguliwa wachezaji, atawaangalia, ataendelea kuwaona. Huyu sasa ni mgeni kutoka nje, kwa hivyo hakuna kusema ati hii timu na ile timu anaipendekeza. Akiwa na mchezaji mzuri, basi utamuona kwa kiwanja akicheza. Kama mchezaji hatoshi, atatosha. Na tuna wachezaji wengi sana, karibu 600 katika Premier League Kauleni.
Naam.
Tunahitaji wachezaji 20 katika hao 600. Sasa hebu nieleze, katika timu 20 pamoja na hizi mbili zimepanda hii sasa, tutapataje wachezaji 20 katika watu 600? Lazima kuna mtu ataonekana kwamba hakucheza na hakutarajiwa. Nimekuwa hapa miaka mingi na nimeona hata hapo kitambo, kuna siku Mathare United walikuwa na wachezaji wengi, kuna siku ilikuwa ni Gor Mahia na AFC peke yake wana wachezaji pale, na ni kawaida hili jambo katika national team.
AFC Leopards. Ndio hali ile, manake Wakenya tunazungumzia zaidi ya watu milioni 40 na kikosi kama alivyosema ni wachezaji 20. Lazima awe na ile unaita thick skin. Hata Ujerumani na Uingereza yanafanyika.
Kweli
Vincent Opio, na swali gani kwa Nick Mwendwa? Manake CECAFA bwana, tulipokuwa wenyeji hapa tulifunga Sudani tukatoa taji magoli mawili kavu. Kila Mkenya anatarajia taji lisalie nyumbani. Unamuuliza nini Nick Mwendwa, swali lako kuhusiana na CECAFA?
Bwana Nick, mara ya mwisho tukiandaa CECAFA 2013 uwanja wa Machakos haukuweza kuandaa nusu fainali baina ya Kenya na Tanzania sababu kulinyesha na ukatatizika, huwezi chezeka. Juzi juzi Starlets wakicheza na Ghana, pia kocha wa Ghana amelalamikia hilo baada ya kunyesha kule. Sijui iwapo kutanyesha tena wakati tunaandaa mechi za kundi A, uwanja mbadala ni upi kando na Machakos, karibu haswa na hizi kaunti mbili?
Kasarani. Kasarani
Na kabla ya Kasarani labda kutolewa kule Kisumu, kulikuwa na uwanja wa Mumias pia kwa wakazi wa pale karibu na Mumias.
pale Vincent, pale Kakamega tunachezea Bukhungu, lakini Mumias ndio backup. Hapa Nairobi tunachezea Machakos, lakini Kasarani ndio backup.
Alafu iweje Bwana Nick, kuhusu technical bench ya timu ya taifa Harambee Stars, ulisema kwamba kutakuwa na mabadiliko kidogo, lakini kwa sasa yatasalia vile. Vipi tunamwona Stanley Okumbi na John Kamau kama makocha wasaidizi, wapi kina Franco Ouna na Musa Otieno? Tuweke sawa.
Tulisema tutabadilisha mambo kwa hivi sasa Musa na Frank hawapo kwa sababu hatuwezi kuwa na makocha watano.
Katika hiyo team. So tunaendelea kujenga, tunataka kuangalia coach pia anataka kuona ni makocha wagani anaweza kufanya kazi nao. Kwa hivi sasa Musa na Frank hawapo katika timu. Kamau na Stanley ndio wako na team na coach, na kuna mabadiliko mengine kocha pia amefanya vile mambo yanafanywa, sio katika tu assistant coach peke yake. Lakini hii CECAFA ni ya kuona ability yetu, ndio kocha aweze kuangalia tuambia hii area hatuko sawa, hii area hatuko sawa. Ndio sasa kutoka hapo tuone ni mwaka ujao tutafanya mabadiliko gani.
Ala, kwa hiyo unamaanisha kama Musa naona kibarua kimeota nyasi eh?
Hatujasema kibarua kimeika nyasi, tumesema wapo katika Harambee Stars kwa sasa, bado ni wafanyikazi wa federation, lakini wako katika Harambee Stars kwa sasa, kwa sababu Kauleni hatungekuwa na kocha watano katika hiyo timu, walikuwa wanne tayari, hatungekuwa na watano.
Aha.
Kwa hivyo wako wawili assistant coach pamoja na coach mwenyewe. Hivyo ndio watakachokaa kwa sasa katika CECAFA. Alafu baada ya CECAFA sasa tutafanya analysis tuone nini kinahitajika kufanya, kwa sababu kocha pia anataka kuona tuna uwezo mgani, tunajua nini, ndio aseme. Labda kesho utaona Mbelgiji hapo amekuja katika nyanja fulani ama nyingine. Kuna mambo ya medical, tumeongeza watu wawili kwa sababu ya anataka kuona watu wengine wawili wa vitu fulani katika kit management pia mtu mwingine ataongezeka. Utaona kwamba kutakuwa na watu wengi wa hizo kazi, lakini katika assistant coach kwa sasa ni Stanley Okumbi na John Kamau.
Tunashukuru sana Nick, umetutoa taka nyingi sana masikioni, na ujuavyo sasa hivi makaa yalikuwa ni mawili ya moto. Tushamalize ile la CECAFA, angalau tunauona mwelekeo. Watakutana, naambiwa baraza kuu la KPL, wale wanaosimamia ligi ya KPL kwa niaba ya shirikisho la soka. Na nakumbuka ukichukua uongozi haswa pale Kasarani tukiwa nao, ulisema kwamba haya malumbano kila mwisho wa msimu ni timu zipi zitapanda ligi, zipi zitashuka, yataisha. Hivi yameisha kweli ama yangalipo? Nauliza nini? Wazito tunajua wazi na Vihiga wameingia ligi ya KPL na Thika bado hatujui hatima yao, na vijana wa Ushuru umesema patachezwa mechi za kujua nani atapanda ligi ya Premier. Hebu tunyoshe mambo, hii mechi inachezwa lini na wadau wote mshakubaliana?
Wajua Kauleni ulikuwa Kasarani, nakumbuka vizuri sana nikichaguliwa, na nikueleza kwamba timu zitakuwa 18 na timu ziko 18 Kauleni. Hayo tulikuwa nayo mpaka mwisho na yakaisha. Katika uamuzi wa SDT tulipewa direction mpya ya Kenyan football, na mambo ya promotion na relegation ni mambo ya FKF, sio mambo ya KPL. Huo utata ulikwisha. Na Machi mwaka huu, March 27, Kauleni, tuliandikia KPL baada ya kesi na tukawaambia kwamba kutakuwa na timu mbili zinaenda kwenda juu, timu mbili zinateremka automatically, na kutakuwa na playoff moja. Hiyo playoff namba 16 katika KPL na namba 3 katika NSL. Baada ya msimu kuisha, tumewaandikia na tumewaeleza kwamba Thika United watacheza na Ushuru. Wamesema wanataka kuitana pamoja waongelelee hilo jambo na mambo mengine ya kifedha katika ligi, lakini sisi tarehe 2 tutakuwa na first leg ya Thika United na Ushuru, na tarehe 6 itakuwa na second leg. Na kila mwaka kuanzia sasa Kauleni, hadi hapo FKF itakapobadilisha, timu zitakwenda juu mbili, ziteremke mbili, na moja itakuwa playoff. Haya mambo yako hivyo katika FKF na yatakaa hivyo Kauleni, na hivyo ndio tulisikizana na hivyo ndio tumepitisha.
Sawa, Nick.
Siwezi kuambia Kauleni kama mtu atabishana ama atabishana. Lakini kile naweza kuambia ni msimamo wa shirikisho ndio huo na utabakia hivyo.
Aha. Sawa. Nikushukuru sana Nick Mwendwa kutenga muda wako kuzungumza na Zilizala Viwanjani KTN, na tutazidi kushirikiana kukuza kabumbu nchini, na tuna imani taji la CECAFA litasalia nyumbani, na tuna imani watacheza vijana wa Ushuru dhidi ya Thika. Asante sana kuzungumza nasi Bwana Nick Mwendwa. Msikilizaji na mtazamaji wa Zilizala Viwanjani, ulikuwa na matongo machoni na pamba masikioni, lakini baada ya kumsikiliza rais wa shirikisho umeyapata mawili matatu. Kwa nini mechi Zinahama kutoka Kisumu kwenda Machakos. Zile zingine ni propaganda na tetesi za kina Vincent Opio Maluda kwamba alitaka kitu kutoka kwa gavana hakupewa. Hayo ameweka wazi. Pili, tarehe 2 na tarehe 6 Ken Kenyatta jiandae ushuru dhidi ya kina Muyoti, kwa maana Thika kujua nani ataingia ligi ya KPL mwakani. Kutokana na maongezi hayo ya kina na ya kupendeza kutoka kwa Nick Mwendwa, ndio tunapumua kidogo kutoka Zilizala Viwanjani.
Zilizala Viwanjani imeletwa kwako.